Kwa hivyo leo wewe ni rais, mimi hata kazi ya kufagia katika serikali yako sina. Na nikamwambia ya kwamba umenihumiliate vya kutosha, umenifunga vya kutosha, na labda kama huna habari, nimefukuzwa katika Ikulu kwa sababu viongozi wa pwani walikuwa wamekuja kukuona.
2022 viongozi wakijiunga na chama cha UDA kutafuta kiti fulani cha ungavana, cha seneta ama MP ama MCA, ilikuwa ni furaha. Lakini sasa kutoka chama cha UDA wanatoka na kilio. Mtu anaomba Rais William Ruto ya kwamba sababu nimetoka, usinidhuru, niache nikuwe salama, bali akitiririkwa na machozi. Mtazamaji, ni like hii video, tafadhali like hii video, weza kusubscribe, click notification bell, then share and comment. Aisha Jumwa ameweza kutoka chama cha UDA. Leo hii ameweza kuresign kutoka chama cha UDA na kusema from today he is no longer a UDA member. Aisha Jumwa alikuwa MP wa Malindi constituency and he is a former cabinet secretary of the government of William Samoei Ruto, lakini kwa sasa ameweza kutemwa nje na ameweza kuresign, ambapo ameweza kuresign akilia, akiambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu nimeweza kutoka chama cha UDA na nimeweza kuvumilia mabaya na magumu niliyoyapitia katika chama cha UDA, kwa sasa siwezi bidi niendelee tena kuvumilia hayo mateso, na kwa sababu kuna watu wametoka Mombasani wamekuja kukuona ili unifurushe mimi, na umeweza kunifurusha mpaka State House nimeweza kufukuzwa, sababu nimetoka, usiweze kuniua, usiweze kunidhuru popote. Hebu tumsikize.
Na mimi nataka niwaahidi kutoka leo, kama nilivyosema, mimi si mwanachama tena wa chama cha UDA, na maamuzi nitakayoenda kuyafanya hapo mbeleni ni maamuzi ambayo watu wa Kilifi County wataniambia ni wapi nisimame, ili kila mtu akaweze kupata haki ya kufanya maamuzi katika debe, kwa sababu Your Excellency, nina ombi tu moja, nina ombi moja kwako Your Excellency, kwa sababu hili ulilizungumza na limenipatia hofu sana. It is a threat. It was a threat to me. Na kuomba jinsi ulivyowaamini wale, waache wakutafutie ama wakupiganie ndani ya pwani hii na Kilifi County, na mimi pia uniache nikiwa salama, ili nikaungane na yoyote yule ambaye atakuwa amezizungumzia ideologies zake ambazo zitawafaa watu wetu wa Kilifi County, Pwani na Kenya kwa ujumla. Ombi langu kwako Your Excellency ni hilo, usinidhuru, usinidhuru.
Kwani imekuwa kuingia UDA ni kama kuingia Illuminati ama majini? Kwenye mimi huwa nasikia sijui ukiingia kutoka lazima itakuwa ngumu na italeta madhara. Si kuingia chama na kutoka chama ni demokrasi ya mtu. So Aisha Jumwa ameweza kuhama officially katika chama cha UDA. Jana tena tuliweza kuona gavana wa Nyandarua Badilisha Kiarie naye aliweza kuhama chama cha UDA akajiunga na chama cha DCP. Bado Aisha Jumwa amesema ataenda bado kwa mwananchi amuulize ajiunge na chama gani. Na bado hawa viongozi walipokuwa akimpigia Rais William Ruto waliweza kumwamini sana. Sasa wameweza kufanya kazi kwa Rais William Ruto wakimpigia debe. Wakati mambo yao imeweza kuharibikia, Ndio wameanza kufikiria mwananchi anaweza muamulia. Bado na bado wananchi wameweza kuwashiba na hawataki tena. So wewe kama umeishi kumsupport William Ruto mpaka wakati anafinyilia wananchi na bado umekwamilia hapo, don't pretend yourself that utarudi kwa mwananchi akuamurie. Fanya maamuzi yako vile ulikuwa unafanya hata wakati ulikuwa kwa serikali yake. So, William Ruto anamtumia mtu then anamwacha. Kama kiongozi mkubwa kama Aisha Jumwa anaogopa maisha yake yakuwe hatarini, hii Kenya yetu tuko safe? Mtu kama mimi sijulikani, sikupotea kwangu ni rahisi sana. Who is safe in this country? Kama kiongozi analia, usiniumize, usiweze kunidhuru, niache nikuwe salama, na mimi nimekuacha salama. Kama kiongozi amefika kuongea hapo, kiongozi mzima amechaguliwa na watu, this country is heading nowhere. Na nimekuja kujua ama nimekuja kufikiria kitu moja, mtazamaji. Unaona wote walio katika chama cha UDA wenye hawatoki na wanasikia kutoka katika chama cha UDA wanaogopa kuumizwa ama kudhuriwa. Kama hivyo Aisha Jumwa anasema usiniumize ama usinidhuru, amwache akuwe salama. Kuna wenye wanaogopea maisha yao, wanaona mimi nikitoka sasa nitaweza kuuawa, nikitoka sasa sitaweza kufanya kitu chochote, kwa hivyo nitaweza kumaliziwa na hii serikali. So inabidi mtu akae ndani ya chama, bali he or she is not comfortable. Hebu tuweze kusikia Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA. This decision is not an act of anger. It is an act of concerns. It is a decision born out of love for Kilifi, faith in its people, and unshakable belief that our county deserves leadership that listens, serves, and delivers. As we move through this transition, Wananchi and the public will play a key role in shaping the next steps. Your voice, your guidance, and your expectations will inform the direction we take.
Weza kunilaikia video tafadhali, nikukumbushe, weza kusubscribe na weza pia kucomment, na utaweza kunifikisha target ya subscribers nilikuwa na waomba mtazamaji. Asante. Nini iko na shinda na William Samoei Ruto? Sababu kulazimisha mtu kukaa katika chama chako, na bali alipokuwa anaingia huku mlazimisha, aliweza kuingia hapo kwa yeye mwenyewe kujitakia, na wengine walikuwa wanalipia. Sasa kutoka ni shinda. Nini iko na shinda? Kwani akitoka iko nini? Why are you panicking, Mr. President? Kama unajiaminia vizuri, huko na umaarufu wa kutosha, why intimidate people wenye wanataka kuhama chama chako waende chama kingine? Kwa hivyo tuache tukue huru. Hii nchi yetu ya Kenya, it is a democratic country. Hii mambo ya kushikiwa hewa, eti huwezi ongea, huwezi sema, huwezi toka, tafadhali tuache wananchi wa Kenya tuweze kukua free. Usiogope wananchi wakutoke na bado wamesha kutoka. Vumilia, maliza tamu ukiwa tu salama salimini, na uache kila mmoja Mkenya akiwa salama salimini. Msikilizaji unayenitazama, unaonaje uongozi huu wa William Samoei Ruto wakati ambapo analazimisha mtu kukaa katika chama chake? Is it panicking ama anaogopa umaarufu wake uweze kudidimia? Kwa sababu kama anaweza kumfukuza mtu fulani, anaweza kumreplace na mtu fulani. Hauwezi fukuza mtu fulani kama hujapata wa kumreplace naye, na wakati huyo mtu ameendai kutoka bado unamtishia. Unamtishia nini? Wewe fanya mambo zako, mwingine afanye mambo zake. Kwa hivyo msikizaji, weza kucomment, weza kulike na weza pia kusubscribe. Ni asante kwa kuweza kukaa na mimi mpaka mwisho wa kanda hii, na Mungu aweze kukubariki hapa.
Kituo chetu cha People News Kenya. Asante.